Muende kule, muende kule, muende.
Kenya ni watu wengi katika Kenya. Alafu tuangalie huko. Tuangalie huko. Tuangalie huko, tuangalie huko.
Tujue ya kwamba mna nafasi mwezi wa 3, na nafasi hiyo ndio tunataka kuwaomba kura ili tubadilishe taifa. Mtuangalie baada ya miaka 4, mjiulize mlikuwa mnaishi Kenya gani? Manake tutakuwa tumebadilisha area hii. Mi naelewa, nimefanya harambee huko Kobujoi ya kina mama wote wa county. Nilikuwa harambee Kaptumo wakati tulikuja na marehemu Saitoti. Nilipelekwa mpaka Aldai Girls na Cherambos, nikafanya harambee. I know the potential of this place, but I want to request you, raundi hii elect what is right. Raundi hii elect what will work for you. If you elect what is right, you will solve your problems. If you get carried away, you will have a problem in the next 5 years. Ile tunalia leo, tusipochagua what is right, tutalia zaidi baada ya miaka 5. Manake watoto wanaendelea kuingia kwa ile market ya kutafuta kazi. Shida itakuwa inazidi. So we must make the next 5 years count. If they don't count, we will all suffer together. Tutaumia pamoja. Na ndio mi nasema kama mnataka viongozi ambao wanajua kuchapa kazi, mimi na Raphael Tuju tunajua kuchapa kazi. Lakini kama mnataka viongozi wakuja hapa wawafurahishe, mkienda nyumbani msahau mlifurahishwa na nini, hiyo sisi hatuwezi. Kama mnataka viongozi wa maneno, sisi hiyo hatuna. Manake sisi tulisomeshwa Starehe Boys to serve, to strive to serve, kuwafanyia kazi. Tulipoenda siasa na ndugu yangu, tuliwacha kazi ambao zilikuwa zinalipa vizuri. Tukasema watu wetu wanaumia, twende tufanye kazi. Kwa hivyo mimi nawasihi, muko na nafasi kwa wiki zingine 8. Ni wiki 8 kutoka leo. 4th of March is 8 weeks from today. 8 weeks ya kuchagua uongozi ambao utawaokoa, uongozi ambao utawafanyia kazi. And we are saying check our track record, we are ready to work for you. Ile nafasi tunaomba tu ni ya kuwafanyia kazi. Na hiyo ndio imefanya tuje hapa leo ili tumuombe nafasi ya kuwafanyia nini? Kazi. And we want to work for you because we have proved we can work for you.
Kuna wale ambao mtapatia hiyo kazi kwa ajili ya umaarufu wao, kwa ajili ya sifa ya famili zao, kwa ajili ya ukubwa ya kabila yao. Lakini kabila haitatatua ile tabu ambayo tuko naye. Wakati umekuwa mgonjwa, tafuta daktari. Sio nini? Kabila haitakutibu. Ama kabila inaweza kukutibu? Si ni daktari anakutibu? Sasa kama nchi iko na ugonjwa ya ukosefu ya ajira, kama nchi ina ugonjwa ya ukosefu ya maendeleo, alafu mnataka kupatia mtu ama wale ambao vile Peter husema ni wale wale tu, hakuna kile ambacho wamefanya katika constituency yao.
Lakini mtapatia hao hata kazi kubwa kuliko ile ambao wamekuwa nao wakati huu wote.